Tupo bado tupo kabisa mwanamichezo na mfuatiliaji wa Supa TV, nazungumzia wana Yanga, hii ndio chaneli yao. Bwana, leo bado tuko hapa tunazungumza na mashabiki wa Yanga. Mambo vipi dada?
Poa, fresh.
Mzima?
Mi mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Triska Ale K Tristoto.
Sasa tuanzie hapa, t-shirt yako nyuma imeandikwa Faisal. Ni kama ambavyo naona imeandikwa Faisal. Ni mchezaji ambaye unampenda ama?
Yes, nampenda, anafanya kazi nzuri na nadhani kila mtu anaelewa kazi ya Faisal. Ni mchezaji mzuri mwenye viwango na imani hakuna shabiki wa Yanga ambaye anamchukia Faisal, na imani hiyo.
Leo ushindi upo?
Dada yangu, tunakosaje ushindi kwa mfano? Ushindi upo tena mnono, ushindi mzito, yani ushindi wa kishindo. Ushindi wa weekend. Leo ni weekend, yani leo lazima tupate ushindi wa weekend. Lazima.
Moja kati ya mchezaji hodari, moja kati ya mchezaji mzuri kweli kweli, tunamzungumzia Bernard Morrison. Leo hayupo kwenye mchezo. Unadhani kitapungua nini katika benchi la ufundi?
Sidhani kama kuna chochote kitapungua. Yanga tuna kikosi kipana actually. Wachezaji ni wengi, nadhani kwamba hata kuna baadhi ya michezo Bernard alikuwa anaingia kipindi cha pili na bado kulikuwa kuna mtu anaingia nafasi yake na alikuwa anacheza. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi na imani hakutopungua chochote.
Mambo vipi kaka?
Ah, safi, mambo vipi?
Naona umekuja kumsupport dada.
Kama kawaida, si unajua tena sasa leo ni siku ya wananchi, lazima tuje hapa tuonyeshe kwamba sisi ni nani.
Leo mnaingia katika michuano ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unadhani leo kutakuwa ni mchezo wa aina gani?
Leo mchezo utakuwa ni mzuri. Kwanza sisi Yanga leo tunataka tumalize mapema. Lazima tuchukue point hizo tatu za leo, alafu tunasubiri mechi ya marudiano tuwapige. Dhara ni timu ya kawaida sana. Haiwezi kututisha.
Unadhani leo mtashinda?
Ushindi uko pale pale. Mayele yuko pale, Yupo bwana mdogo Nkane pale, Mambo mazuri, mambo mazuri.
Yuko Aziz Ki.
Yupo Aziz Ki tena usiseme, yani acha kabisa. Yupo Faisal.
Neno la mwisho kwa wanayanga.
Neno la mwisho kwa Wanayanga, muda bado upo, aje timu yangu ushindi mzito, alhamdulillah.
Tunashukuru.